Salome, una miaka mingapi?
Ndio. 26.
Miaka 26.
Ndio.
Yesu ananichukua katika roho, ananionyesha ukiwa unapiga magoti unasema nimechoka na hii kazi, naomba unisaidie. Na mimi amenitoa pale, ananiambia nikusaidie, amesikia maombi yako.
Kweli baba. Ni kweli baba.
Uko tayari kusaidiwa?
Ndio.
Kwa sababu ninaona unaolewa na mbwa.
Ni kweli baba.
Umeolewa na mbwa.
Ndio.
Mbwa huyu ni jini au ni pepo?
Ndio, ni jini.
Ni jini.
Ndio.
Umeolewa kuzimu. Mmezaa naye watoto wangapi?
Bado sijazaa naye.
Bado hujazaa naye.
Ndio.
We unafanya kazi gani? Unajishughulisha na nini?
Kazi yote.
Eh?
Nauza ba.
Unauza mkaa?
Ba.
We?
Ba.
Ba.
Ndio.
Okay. Uzungumza tu ukweli, kwa sababu hauna cha kufanya, unafanya mpaka biashara ya mwili wako. Uko tayari leo Yesu akukomboe kikamilifu?
Niko tayari baba.
Na ninaona unatawazwa kupitia damu, uwe malkia. Ni wa kimataifa au ni wa dunia nzima?
Kimataifa.
Ni wa kimataifa.
Ndio.
Kazi zako ulizopewa ni jukumu lako ni nini hasa?
Kufukua makaburi.
Na nyingine
Bado sijapewa.
bado hujapewa.
Ndio.
Umekuja na nani hapa?
Mwenyewe.
Njoo hapa.
Yes. Asante Bwana Yesu.
Kwa sababu sisi ninapohubiri ninaona unafunga watu wasisikilize kitu.
Yes.
Ruka juu, sema biashara imekufa leo.
Biashara imekufa leo.
Ruka sema mkataba umeharibika leo.
Mkataba umeharibika leo.
Piga sauti sema kila tego la kuangamiza lililoko ndani ya familia, ruka juu sema leo linafyatuka.
Kila tego la kuangamiza lililoko ndani ya familia, leo linafyatuka.
Sema Yesu tusaidie.